Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko poa kabisa na uko katika afya njema. Bwana, kwa upande wangu mimi niko poa kabisa na mambo na freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, siku mbili ama siku tatu nyuma, tunafahamu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, namzungumzia pa kipenzi cha Kajala. Ameachia nyimbo back to back. Na kusema back to back namaanisha kwamba nyimbo ambazo zimetoka mfululizo katika wiki moja nyuma. Nazungumzia nyimbo ya Nitaubeba na nyimbo ya Amelowa. Bwana, tunafahamu kwamba nyimbo hizi zinafanya vizuri kweli kweli katika media tofauti tofauti na katika platform tofauti tofauti za kijamii. Tunafahamu kwamba nyimbo ya Nitaubeba amefanya vizuri kweli kweli na ngoma hii imeshika namba 1 on trend katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana sasa hivi ana amani ya kutosha. Napozungumzia amani ya kutosha namaanisha ana furaha na maisha yake, lakini pia vile vile anafurahia penzi lake ama huba lake kutoka kwa mwanadada ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Sasa bwana, ni kwamba siku hii ya leo kuna kitu cha tofauti kabisa ameweza kukionyesha mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa katika peji yake nzima ya Instagram. Nazungumzia katika upande mzima ule wa Insta story. Leo hii mapema kabisa ukipita katika upande mzima wa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa katika upande mzima wa Insta story katika akaunti mama ya mtandao ule pale wa Instagram utakutana na kitu hichi hapa. Mtu mzima Konde Boy bwana, siku hii ya leo ameposti na ameshare na sisi wasanii wakubwa watano wa Afrika. Sizungumzia Afrika Mashariki, nazungumzia Afrika nzima kwa ujumla. Hawa ni wasanii wakubwa watano ambao ameshare na katika upande mzima wa Instagram jinsi ya kutunga na nyimbo zao na jinsi ambavyo amewashirikisha katika nyimbo zao tofauti tofauti ambazo zitakuwa back to back katika mwaka huu wa 2022. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mwaka 2022 unaelekea mwishoni, na tunakumbuka wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa na show nyingi katika mwaka huu 2022 ukilinganisha na wasanii wengine wa Bongo Flava. Nazungumza katika wasanii hawa wakubwa watatu, yani Alikiba, Diamond na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini kikubwa ambacho nimekuandalia siku hii ya leo ni jambo la mtu mzima Konde Boy kuintroduce wasanii wakubwa watano ambao wamefanya nao ngoma tayari, na ngoma hizo zinaitwaje, lakini pia vile vile ni lini ataachia ngoma hizo katika mwaka huu 2022. Sasa wa kwanza kabisa ukipiga katika peji yake nzima ya Instagram ameandika hivi: "Thank you my brother Konshens." Na pia akaweka jina la nyimbo. Jina la nyimbo linaitwa Weed Language. Bado unamfahamu kwamba Konshens ni jamaa ambaye anatokea kule Jamaica na nyimbo zake zile za dance hall, na jina la wimbo ambalo amemshirikisha mtu mzima Konshens linaitwa Weed Language, ama ama lugha ya Charusha. Nazungumzia ule mjani ambao mtu mzima Konde Boy Harmonize huwa anaovutaga na anapata stimu za kuandika nyimbo tofauti tofauti katika karia yake hii ya mziki huu wa Bongo Flava. Lakini wa pili kabisa ni mtu ambaye anatoka kule Nigeria, namzungumzia Mayorkun. Bwana Mayorkun anatokea kule Nigeria, lakini pia vile amefanya ngoma ambayo inaitwa First Love. First Love akimaanisha kwamba ni penzi lake la kwanza. Lakini hii tunategemea kwamba moja kwa moja amemgusia humu ndani Kajala Frida ama Kajala Masanja, wakati ndiye mwanamke ambaye amekuwa akimdrive crazy kweli kweli katika mwaka huu 2022, na way back huko Harmonize yuko Majalala, yuko Mabovu. Lakini msanii wa tatu wanaitwa NSG Music. Hawa ni watu wa dunia, na watu wa dunia namaanisha kutoka kule United States of America, nazungumzia USA. Wana hii ni NSG Music. Hili ni group ambalo lipo kule Marekani na nyimbo ambayo ameshirikisha na mtu mzima Konde Boy inaitwa Drive ama Endelesha. Lakini nyimbo ya nne amemshirikisha mtu mzima Mtoshi Ngazi. Tunafahamu yule Mtoshi Ngazi kutoka pale South Africa, nazungumzia kule kwa mzee Mandela, na ngoma inaitwa Too Much ama Zaidi.
Huyo ni Konde Boy akimshirikisha mtu mzima Ntoshi Gazi kutoka kule South Africa. Lakini mtu mwingine ya mwisho na msanii mwingine wa tano, anaitwa DJ Taliko, aliimba ya Babuluku kutoka kule South Africa na ngoma inaitwa remix ya Yaba Bulukuku. Nadhani hapo utakuwa mnaelewa vizuri kabisa ngoma ambayo zimekuwa zikipendwa kweli kweli. Nazungumzia ngoma hizi hapa za Amapiano kutoka kule nchini South Africa, Durban kwa mzee Mandela. Lakini hizo ni collabo kubwa tano ambazo mtu mzima Konde Boy ameziandaa ndani ya mwaka huu, na amesema kwamba atatoa back to back, yani ngoma baada ya ngoma, ngoma baada ya jiwe baada ya jiwe katika mwaka huu 2022. Tukumbuke wazi kabisa kwamba leo ni tarehe 27 mwezi huu wa 9. Yani tunamalizia malizia mwezi huu wa 9, ndani ya mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, imebaki miezi mikubwa mitatu tu mwezi huu mwaka huu 2022 uweze kuisha. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy bwana anatarajia kufanya collabo kubwa tano, na ameshazifanya hizo collabo kubwa tano na nyimbo tano ziko tayari kabisa. Ngoma tano hizo zipo tayari kabisa na wasanii tofauti tofauti wa bara hili zima la Afrika, lakini pia vile na kundi kubwa kutoka pale nchini Marekani, nazungumzia NSG Music. Kundi hili la vijana wakubwa watano kutokea kule USA Marekani. Lakini sasa ni kwamba hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, muziki anaofanya unazidi kumlipa, lakini pia muziki ambao anaofanya unazidi kufika mbali zaidi. Ndio maana amewashirikisha wasanii kutoka barani Afrika, lakini pia vile vile amewashirikisha na wasanii kutoka nazungumzia mambele mbele huko, nazungumzia bara lile la Ulaya USA, na ngoma yao hii hapa inaitwa Drive. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anataka kuwa kinara katika upande mzima huu wa Bongo Flava katika mwaka huu 2022 na kuwa mwakilishaji bora. Kwa kuzungumza swala hili la muziki, basi moja kwa moja mtaje mtu mzima Konde Boy ndiye namba moja, kama anavyojiita yeye mwenyewe kwamba call me namba moja Konde Boy. Huyo ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini ukiachilia mbali swala hilo, ameposti na picha hapa ama video ikimuonesha Kajala anacheza na mtoto wake, namzungumzia Paula Kajala, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba familia nzima, yani Harmonize, Kajala, Paula wako katika bondi moja ama wako katika mstari mmoja, wakionyesha wazi kabisa wanafurahia maisha, lakini pia vile vile wamekuwa wakionyesha wazi kabisa kwamba mapenzi yamewakutanisha wao wote watatu, na wametoa tofauti zao zile ambazo zilikuwa huko nyuma zamani, zile tofauti ya kwamba Harmonize anamtaka Paula Kajala na tayari ameshakuwa na mahusiano na Kajala Masanja. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anazidi kufanya kiki tofauti tofauti ili mradi tu wasiweze kukaukiwa katika midomo ya Watanzania na midomo ya Wanaafrika. Wanadondosha comment yako, tuambie comment yako ni ipi katika comment section, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.